Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji kwenye redio na runinga, kipindi ni Dafina Elimu ndani ya runinga ya Nyota na vilevile Nyota FM 107.3, na ni kipindi chenye utamu. Kwa hivyo siku zote nakukumbusha kwamba usiteme utamu. Ukiwa ni mwanafunzi, kalamu yako na karatasi iwe pale, sababu tuna mengi ambayo tumekuandalia katika awamu hii ya pili. Awamu ya kwanza tumekuwa na mwalimu Timothy Musikoyo Sumba, ameondoka, ametuachia mwalimu Wabwile pamoja na Bi Pepela ambao wako hapa kwa ajili ya kushughulikia chozi la heri, nadhani sura ya 11. Nilikuuliza swali fumbo pale kuhusiana na Njoroge aliyesafiri kwenda Nyeri, lakini aliyetoka Nyeri kunradhi kwenda Mombasa, lakini alipofika Mombasa akakuta kwamba kumbe dereva hakuwapo. Nikakuuliza, je, unadhani dereva alikuwa wapi? Kuna majibu ambayo tulikusomea katika awamu ya kwanza. Ikiwa bado una majibu, basi nafasi hii hapa, tuma arafa 0792964449. Kabla sijamkaribisha Bi Pepela, labda nisome maoni mawili matatu hivi. Anasema ni Binti Kombo amerejea. Huyo ni Fardosa kutoka Mumias. Jibu anasema ni Mkandawala, mwalimu Wabwile. Kisha huyo anasema ni Luvuga Felix kutoka Nandi, ya jibu ni Kandawala. Kisha huyu ni Vincent Wanamushia, gari moshi aliendeshwa na dereva huendeshwa na Kandawala. Naam. Wengi wamejaribu. Kisha kwenye Facebook mpenzi mtazamaji, ni tafute wale ambao wamechangia. Huyu anasemaje? Anasema ni mwalimu Dennis Mwima, runinga hii ni safi sana. Huyu ni mwalimu ambaye ni rafiki wa Timothy Musikoyo Sumba najua. Anasema kwamba ni Bashir Were wa Busia, natazama kutoka Fort Jesus. Huyu ni Antoinette Makuku anasema niko darasani nijue. Kisha mwalimu Dennis Mwima anasema nawafuatilia mbashara nikiwa Riverside Nairobi, salimie huyo gwiji Timothy Sumba. Velestic anasema kwamba ufagio. Aha, nadhani kuna kile ambacho mwalimu anasema kifagio, anasema kwamba ni ufagio. Kisha huyo anasema ni Victorious Dixon, gari moshi huendeshwa na kandawala sio dereva. Steve K anasema Kangora mwana Steve Okenya nawakilisha nikiwa Kakamega Butere. Velestic anasema kwamba gari moshi huendeshwa na kandawala bali sio dereva. Francis Omusi, gari moshi huendeshwa na kandawala. Kakadil Mike, gari moshi huendeshwa na kandawala. Vincent Okweso, dereva ni mtaalamu wa gari wala sio gari moshi. Ndio manake hamkuwa na dereva kwenye gari moshi. Gari moshi huendeshwa na mtaalamu aitwaye Kandawala. Kosul Lasemata anasema gari moshi huendeshwa na kandawala. Vilevile Beki Mukunda, gari moshi huendeshwa na kandawala. Boaz Aseli mshauri wetu anasema anatazama akiwa Kitale. Jamirei Jemi anasema nimekuwa napita tu, hata acha nitafute jibu la fumbo, narudi, ingawa gari moshi huendeshwa na kandawala sio dereva. Naam, hayo ni majibu. Bi Pepela, karibu sana.
Asante sana.
Aha. Jumapili iliyopita tulikuwa na wewe.
Mimi iliyotangulia.
Ehe.
Naam.
Tupo, kipindi ni Dafina ya Elimu. Mwalimu anasema kwamba mtashirikiana leo katika kudadavua chozi la heri.
Vizuri.
Ehe, msalimie mtazamaji na msikilizaji wetu.
Haya, hujambo mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Kwa majina, jina langu ni Jacinta Pepela, mwalimu wa lugha na historia shule ya upili ya St. Charles Lwanga Boto kule Trans Nzoia. Nimefurahi sana kujiunga nanyi kwenye kipindi hiki cha awamu ya pili cha Dafina ya Elimu, na ninakukaribisha mpenzi mtazamaji na msikilizaji ili tuweze kutembea hatua baada ya hatua kwenye sura yetu ya 11. Karibu.
Aha, sura ya 11, mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Mwalimu Wabwile, karibu tena katika kipindi hiki awamu ya pili sasa.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji na msikilizaji popote mlipo. Natumai ya kwamba mtazidi kunusa ugoro na kuweza kunufaika kutokana na dafina hii ya elimu ambayo inakuongoaongoa na kukuchemsha bongo kila unapokaa, kwa sababu kila ulipo twang'aa. Naam.
Naam, popote pale ulipo amekukumbusha kwamba tunang'aa. Na swali letu katika awamu hii Bi Pepela, tumemuuliza mtazamaji na msikilizaji atupe sifa mbili za Neema ambaye ni mhusika ambaye tutaangazia katika Chozi la Heri sura hii ya 11.
Liko sawa.
Aha.
Swali hilo liko sawa.
Naam, sijui tuanzie wapi?
Mwelekezi wangu alikwisha nielekeza akiniambia kuwa Jumapili iliyopita walionitangulia waliweza kushughulikia sura ya 11 lakini hawakuweza kuikamilisha. Hivyo basi tutaweza kuikamilisha katika awamu hii. Lakini tukumbuke kuwa ningependa kumleta labda yule msikilizaji au mtazamaji ambaye hakuweza kujiunga na Dafina ya Elimu Jumapili iliyopita, nimjuze tu mtiririko kwa kifupi ile iliyoshughulikiwa Jumapili iliyotangulia, alafu tuanze ambayo yafaa tushughulikie leo. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kwenye sura yetu ya 11 tuna mhusika wetu ambaye sura inapoanza tunakutana na mhusika Sauna ambaye ni asubuhi alfajiri. Yeye yuko pale kwa Bikangara ambaye kwa sasa anaonekana kama yeye ndiye mwajiri wake kwa muda mrefu kiasi. Hivyo basi Sauna ameamka licha ya kuwa tuna methali ambayo inasema siku njema huonekana asubuhi. Lakini leo Sauna aliona siku ya leo ikawa tofauti, si sawa na siku zake. Hivyo basi siku ya leo ilionekana pia asubuhi licha ya kuwa si njema.
Si njema.
Si njema kwa Sauna. Sauna anapoamka anajivuta tu, hataki kuamka, lakini inamlazimu aamke kwa sababu lazima muandalie Bikangara kiamsha kinywa. Anapoamka anaamka anaingia jikoni, anapotaka kuanza kuyachoma maandazi, tunaambiwa mgoto kwenye mlango. Inabidi aweze kuitikia ule mgoto. Anapofika mlangoni anashtuka anapowaona waliokuwa wakibisha ni askari.
Aha.
Hivyo basi anashtuka. Kwa nini anashtuka? Sauna ni mhalifu. Na pindi anapoona maaskari, wale askari, anakumbuka mbona yani anakumbuka aliyokuwa ameyatenda, na hii ndio sababu alishtuka.
Naam.
Tunaambiwa Sauna anakumbuka Dick na Mwaliko.
Mwaliko.
Hawa ni watoto ambao alikuwa amewaiba kutoka kwa dadao, kwa sababu wazazi, mama alikuwa ametoweka na Naomi, alafu baba akaja akaaga. Hivyo basi hawa watoto wakabaki watoto watatu, Umulheri, Dick na Mwaliko.
Mwaliko. Naam.
Chini ya malezi ya kijakazi Sauna.
Sauna.
Sauna naye siku moja alfajiri moja akaamka mapema na akaondoka na hawa watoto wa kiume wadogo, akamwacha Umulheri pale. Ningependa tu kumsaidia mwanafunzi tuweze kujua licha ya kuwa Dick haonekani kokote katika sura hii.
Naam.
Sasa Sauna anakumbuka Dick na Mwaliko, na anakumbuka jinsi alivyofika huku kwa Bikangara na Dick. Dick akapelekewa Mzee Buda akauzwa, yeye akapata hela zake.
Zake.
Alafu Mwaliko kwa sababu alikuwa bado kitoto kidogo, wakasema amee mbavu kidogo, apanuke, akomae kidogo.
Akomae kidogo ndipo wamtafutie ujira wake.
Kumbuka shughuli ni ulanguzi wa binadamu.
Naam.
Na hawa watoto wanapouzwa wanashughulishwa katika shughuli nyingi sana pale kwa Bikangara. Singependa kuzamia zaidi. Lakini hawa askari wanapofika, wamefika kwa sababu wanajua kuna uhalifu ambao unaendelezwa pale kwa Bikangara. Wao wamefika kuwashika hawa wahusika.
Wahusika. Naam.
Sasa Sauna kwanza anapowaona wale askari anakumbuka kuwa anaacha kujilaumu, analaumu walimwengu. Akasema ni wao walimbadilisha wakamfanya akawa dhalimu. Anakumbuka utoto wake alivyolelewa na mamake, akimjua yule aliyekuwa anaishi naye kama babake mzazi. Kumbe anasema usiku mmoja alipokuwa na balehe, usiku mmoja alishtuka akampata babake mzazi Bwana Maya Kitandani mwake.
Naam.
Mhm.
Na tunaambiwa huyu mzee akambaka, lakini huyu mtoto asubuhi hakuweza kumwelezea mamake, na sababu ni zile zile tu, mwanamke amekandamizwa, aliona mamake hakuna chochote ambacho hata akielezewa atafanya, kwa sababu amesema mamake ni mwanamke taa, kumaanisha aonekane tu, aonekane tu, bali hasemi chochote.
Mhm. Atafanya. Mhm.
Yaani kusikilizwa, yani kuonekana si kusikilizwa.
Mhm.
Si kusikilizwa.
Mhm. Naam.
Naam.
Sasa pale tunaona hakuweza kumwambia mamake, lakini baada ya mwezi kichefuchefu ndo hicho. Kumaanisha nini? Huyu mtoto alitungwa
Mhm.
Aliambulia ujauzito.
ujauzito.
Naam.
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 Sasa ikabidi sasa alipomwambia mamake, alipohisi kile kichefuchefu na zile dalili za ujauzito, akaamua kumwambia mamake.
Mhm.
Mamake moja kwa moja hospitalini.
Mhm.
Hospitalini, vipimo vikaonyesha kuwa mtoto ana ujauzito.
Naam.
Mhm.
Waliporudi nyumbani, mama akamuuliza mwanawe, kulienda vipi, ni nani?
Mhm.
Akamwambia naye muhusika mkuu ni huyu baba. Kila alipopata nafasi hakukosa kunidhulumu kimapenzi.
Mhm.
Huyu mama akasema, tafadhali usimwambie yeyote.
Mhm.
Usimwambie yeyote, tukampaka tope babako.
Ehe, usimpake tope baba.
Babako.
Naam.
Na alipomwambia asimpake tope babake, akaamua ampeleke tena warudi hospitali.
Mhm.
Na hapo ndipo kile kitoto kijusi
Kijusi, naam, kiliweza kuavya.
kikatanguliwa, kikatunguliwa, kikaavywa.
Kikatunguliwa, naam.
Mhm.
Sasa huyu mtoto anarudi nyumbani na machungu ya kwanza amekuwa akibakwa na babake,
Mhm.
Naam.
pili mama anatoa ushahidi na pia kumsisitizia asimwambie yeyote, kwa sababu mama alisema lazima afanye, lazima asuluhishe kabla wenye macho
Mhm. Mhm. Mhm.
Naam.
waweze kuona. Na katika jamii tuna wale wenye macho, si ndio?
Naam, naam, naam.
Mhm.
Wao wanajua hata ujauzito wa madakika.
Naam.
Si kuna watu kama wale kwenye na
Kuna watu kama kuna wadukuzi wale, wadaku wale.
Ehe, naam, naam.
Naam.
Mm.
kuna wale ambao wanaweza tizama. Sasa hivyo wanaweza tizama na wakaona huyu hata ujauzito wake ni wa saa 2 zilizopita.
Naam. Ndio sababu tunapata vile vile swala msumari hapo ni jinsi nafasi ya mwanamke katika jamii
Ehe.
Naam,
ilivyochukuliwa.
Aha.
naam.
Kwamba mwanamke anakuwa ni adui wa mke mwenzake.
Naam.
Aha.
Kwamba yeye badala ya kuweza kutia paruanja kitendo alichomfanyia babake Sauna, anaweza kuficha ulimwengu na kuonyesha kwamba heri mwanamke atumike tu kama chombo cha kubeba machungu, lakini jina la mwanamume lizidi kutukuka,
Mhm.
Lisipakwe tope.
Mhm.
lisipakwe tope.
Naam.
Naam.
Hivyo basi tunaona huyu Sauna katika umri wake ule mdogo.
Mhm.
Na mimi nachukulia uamuzi wa Sauna na namuunga mkono, kwa sababu Sauna amekuwa kitoto pale, amebakwa kwa muda na babake ambaye ni mlezi, na ni kipindi hiki ndipo Sauna anakuja kugundua kuwa oh, mzee Maya si babake mzazi.
Mhm. Mhm.
Mzazi ni baba mlezi,
Mhm.
Ni baba mlezi.
almaarufu wanawaita foster fathers katika Kiingereza.
Mhm.
Naam.
Babake mlezi, babake mzazi ni Bwana Kero.
Mhm.
Sasa huyu anaona kuwa iwapo, kabla niende kwa hadithi ya Bwana Kero, Sauna anaona ni afadhali atoroke pale nyumbani, kwa sababu ndio ushahidi umekwisha tolewa.
Mhm.
Naam.
Mhm.
Bado yu katika mandhari yale yale, mazingira yale yale, kumaanisha bado yeye ni mnyonge, bado atadhulumiwa tu na huyu Bwana
Naam.
Mhm.
Maya.
Naam.
Maya, naam.
Ndipo sababu Sauna akaona iwapo mamake mzazi anaweza mtenda haya, afadhali aondoke
Atambe na ulimwengu.
Mhm.
na atambe na ulimwengu. Na kabla tuendelee, tunaona kuwa pia kuna jinsi ambavyo Bwana Kero analaumiwa, ambaye tunaambiwa alikuwa ameajiriwa, alikuwa
Mhm.
Naam.
na kazi yake, si ndio?
Naam, naam.
Naam.
Alafu akajiingiza katika ulevi, unywaji wa dengelua, na akaipoteza ile kazi.
Mhm. Naam.
Hivyo basi mamake Sauna anatoroka mzee Kero, Bwana Kero, kisa na maana labda umaskini,
Mhm.
Na uchochole. Kisha anaoleka kwa Bwana Maya.
uchochole, ule ulevi.
Mhm.
Bwana Maya.
Naam.
Mhm.
Ndio sababu huyu anasema huyu ndiye ametusafisha, ametufananisha jinsi tulivyo, tusimpake tope.
La.
Tusimpake tope. Wacha tutoe huu ushahidi.
Ni kama amewatolea aibu ya kutokuwa na nyumba, yani ya kutokuwa na boma, kuolewa, yani ya kutoolewa.
Mhm.
Sasa amemtondolea ile aibu. Sasa anataka bado aitunze ile ndoa yake, kwa kisingizio kwamba yani kwa kutumia ile kwamba Sauna asitoe siri ili aweze kumharibia labda ndoa yake ya pili.
Mhm.
Naam.
Mhm.
Na natumai hili ndio jambo ambalo linawahangaisha wanawake wengi, akikumbuka ndoa ya kwanza kuliharibika, ndoa ya pili hata iwe na doa,
Mhm. Mhm. Kunywa maji. Ah, ah.
Mm.
Hapa
afadhali afie pale.
Mhm.
nitakwama hapa.
Naam, sasa Sauna yeye akawa ndiye mwathiriwa. Ndio Sauna akatuletea sasa, akaturudisha nyuma, kisegere nyuma, akaturudisha kuhusu ni nini sababu yeye akaamua kutamba na ulimwengu, kufanya kazi yoyote ile.
Mhm. Mhm.
Naam.
Na vile vile kuchukua ile hulka ya kujihusisha katika ule ulanguzi wa watoto, yani
Naam.
Mhm.
kukosa utu katika maisha yake.
Mhm.
Alisema walimwengu wenyewe walimkosea utu, yeye naye ni nani awe na utu.
Mhm.
Sasa kufikia pale tunaambiwa hawa walishikwa, wakaenda, mashtaka yakafunguliwa na wakafungwa kwa kosa la kukiuka haki za kibinadamu, kwa sababu walikuwa wanauza watoto wa kike, wanauza kwenye madanguro, wa kiume wajishughulishe katika kusafirisha mihadarati na
Kibinadamu. Naam.
Mhm.
kadhalika. Mfano mzuri Dick ambaye alikuwa akijishughulisha na biashara hiyo kwa Mzee Buda.
Mhm.
Sasa wao, hadithi ya Sauna na Bikangara ikaishia pale. Kwenye sura ile ile, kwa kabla tumesema hadithi ya Sauna na Bikangara ikaishia pale.
Naam.
Lakini Mwaliko anaokolewa. Mwaliko anajaribu kumuuliza kuhusu wazazi wake.
Mhm.
Anaelezea kwa sababu alitoka kule, ilikuwa ni mlima wa Simba.
Mlima wa Simba, Mlima wa Simba.
Mlima wa Simba akiwa kitoto kidogo sana. Yeye anakumbuka tu.
Na anapoulizwa anasema kwamba yeye anasema ya kwamba baba yake alienda kwa Mungu, hata amkumbuke alienda kwa Mungu japo alikuwa
Alienda kwa Mungu, naam, naam.
Ehe,
mzuri.
Alikuwa mzuri.
alikuwa mzuri.
Naam.
Akasema mamake ndiye alikuwa mbaya kwa sababu
Ehe.
Mamake ndiye alikuwa naam.
aliwatoroka, aliwaacha.
Ehe. Naam.
Alafu akasema alikuwa na dadake anaitwa Umu, ndugu yake anaitwa Dick.
Dick
Lakini mahali ambako walikuwa wakiishi Mwaliko hakuweza
Mhm.
hakuweza kukumbuka mahali pale.
Mhm.
kukumbuka.
Naam.
Hivyo basi ikakuwa vigumu hawa askari waliomuokoa kuweza kuendelea kupata usuli wake.
Mhm. Mhm.
Moja kwa moja wakampeleka katika tunaambiwa kuna hiki shirika ambalo linaokoa watoto ambacho tunasema ni kituo cha kimepewa jina Benefactor.
Mhm. Mhm.
Benefactor, naam.
Benefactor. Tunaambiwa Mwalika anapopelekwa kule anachukuliwa, maisha yake yanakuwa kule kwenye kituo cha Benefactor. Tunarudi tena sasa awamu ya pili ya sura hii.
Mhm.
Tunakuja kukutana sasa na mhusika Neema na mumewe Teddy Mwangemi.
Mhm. Mhm.
Tunaambiwa Neema wakiwa wametulia, akiendelea kupiga darubini kuhusu maisha yake. Kumbuka wana tatizo, wamekuwa katika ndoa lakini hawajafanikiwa na mtoto kwa kipindi cha miaka 5. Licha ya kuwa Teddy anang'ang'ana kumtia moyo mkewe akimwambia wewe si tasa, umeweza kubeba mimba hata ukaweza kumzaa mtoto.
Naam.
Mhm.
Na tunaambiwa alibarikiwa na kitoto ambacho kiliweza kuishi kwa muda wa juma moja.
Mhm.
Lakini kile kitoto kikaja kikaaga kwa sababu kilikuwa kina tatizo la sickle cell.
Selimundu, ugonjwa wa selimundu, naam.
Selimundu na Teddy mwenyewe ambaye ni muuguzi, ana shahada katika uuguzi, anasema kuwa licha ya usomi wake hangeweza kuokoa kile kitoto.
Mhm. Mhm. Kumwokoa.
Naam.
Mhm.
Kile kitoto wakakitazama kikiaga. Wanakumbuka jinsi huyu mkewe alivyohuzunisha, ana kidonda cha kupasuliwa ambacho mwandishi ametumia neno CS.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiki kitoto kinazaliwa kupitia upasuaji, tena kinaaga.
Mhm.
Hivyo basi anakumbuka jinsi Neema alivyokuwa akiumia pale, akikumbuka mwanawe ameaga, huku bado anatunza au tunasema ana jeraha la kidonda cha upasuaji.
Naga.
Naam.
Sasa wanakumbuka hivyo basi huyu mwandishi Mwangemi anajaribu kumtia moyo mkewe, kumshawishi kiasi asife moyo.
Mhm. Mshawishi. Asifa.
Licha ya kuwa Neema kidogo anajilaumu, kidogo anaona kuwa maisha si sawa.
Mhm. Mhm.
Mumewe kidogo pia kwa kwenye mawazo ya mumewe anagundua kuwa hata uwe msomi, hata uwe na hela, lakini ndoa bila mtoto haijakamilika.
Mhm. Mhm.
Haina ladha hiyo.
Maisha yako hayatakuwa
Naam.
Haya basi.
Naam.
yamekamilika.
Kauli kubwa hii ambayo mwandishi wetu ameitumia Assumpta K. Matei, Chozi la Heri. Mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, kipindi Ni Dafina ya Elimu hapa kwenye runinga ya Nyota na vilevile redio Nyota 107.3. Ni kipindi cha elimu, kipindi cha kuelimisha wewe mwanafunzi, kukukumbusha wewe mwalimu na burudani kwako wewe mpenzi wa Kiswahili. Kwa hivyo ni kipindi chenye utamu. Siku zote nakwambia usiteme utamu. Ikiwa unatusikiliza na unataka kututazama namna tunavyodondosha Kiswahili na kupromosha masuala yanayohusiana na Chozi la Heri, nenda kwenye Facebook, tafuta Nyota TV. Tupe penda ukurasa wetu kisha utupe jawabu lako kuhusiana na swali ambalo tumekuuliza kuhusiana na sifa mbili za muhusika Neema katika riwaya ya Chozi la Heri sura ya 11. Tupe sifa hizo. Vilevile unaweza kusema nasi kwenye SMS 0792964449, 0792964449. Nilikuandalia fumbo, sasa hivi kuna methali ambayo itachukua sekunde chache, kisha tutakaporejea basi tutaona namna ambavyo Mwangemi na Neema wanaendeleza maisha yao ambayo mpaka sasa hivi hawana mtoto. Kitoto chao cha kwanza kilifariki kutokana na sickle cell, ile ambayo mwalimu ulisema
Selimundu.
selimundu mundu mundo.
Mundo.
Aha.
Naam.
Kisha tukirejea basi Bi Pepela atakuwa akiendeleza, tuone namna maisha yao yalivyopangika hadi mwisho wa sura hii. Tupate methali kisha turejee.
Asiyefahamu urafiki si rafiki. Mtu asiyefahamu maana ya urafiki au thamani ya urafiki ni wa kuepukwa. Methali hii inatufunza tuwe na akili ya kubagua kati ya rafiki wa kweli na rafiki wasio wa kweli.
Asiyefahamu urafiki sio rafiki, lakini urafiki kati ya Neema na Mwangeka unaonekana kuwa urafiki mkubwa sana, sababu labda mmoja wao angesema wacha nijaribu nje nione kama naweza pata kitoto kule nje, sababu kwenye ndoa mambo yamekuwa ndivyo sivyo.
Sana. Ni ukweli, urafiki wao ulikuwa urafiki wa kweli, urafiki wa dhati, kwa sababu ndugu zetu, wacha nisiwataje wanaume, jinsi tunavyowajua miaka 5 katika ndoa, si walaumu, hivyo ndivyo wako ama sijui wameumbwa.
Siku zote unawalaumu wanaume, naam.
Natumai ni swala la kitamaduni ambalo limeweza kuwakweza kiwango hicho ama kuwapa utukutu wa kutoka nje ya ndoa pasi na labda kutokuwa na ule utulivu wa kusubiri.
Naam. Naam.
Nadhani ni jinsi utamaduni na jinsi ndoa za ukewenza zilivyosheheni katika historia ya utamaduni wa Kiafrika natumai.
Naam.
Na vile vile utovu tu wa nidhamu, kwa sababu hizi ni enzi za mwisho hizi.
Aha. Naam, naam.
Na katika utovu wa nidhamu ni pande zote, Mwalimu Ayub, Mwalimu Wabwile. Tusiwe tunaegemea tu mkono wa kuume tu.
Tuangalie mara nyingi katika jamii zetu za wacha tuseme katika jamii zetu za Kiafrika, iwapo ndoa imekosa mtoto, mtu wa kwanza kulaumiwa ni mwanamke. Au iwapo huyu mwanamke anajifungua watoto wa jinsia moja, mara nyingi ni tatizo, wanasahau sayansi.
Ala.
Wanasahau sayansi, ndugu zangu. Mwanamke asilaumike. Hata tuna wanaume ambao si waume. Tafadhali.
Mume ni mume, hata awe gumegume, ana sifa za mtume.
Utasa, naam, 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 naam. Sijakataa, sijakataa. Hivyo basi tusishinde tukimlaumu mwanamke.
Gume gume
Ndipo sababu mwandishi amejaribu kumjenga Teddy Mwangemi akawa mwanamume tofauti wa kipekee.
wa kipekee. Naam.
Ehe, anang'ang'ana. Yeye ndiye katika sura hii, yeye ndiye anamuhimiza mkewe.
Natumai ni dhamira ya mwandishi, yani kuweza kukuza waume waache tabia za kuwalaumu wake na waajibike kwa namna inavyofaa.
Naam. Vizuri.
Naam.
Ni yeye ndiye anaye muhimiza mkewe watafute suluhisho, akisema sio wewe si tasa, umekuwa na uwezo, tumejaribu, kuna zile ambazo ziliharibika kabla ya kukomaa zile mimba. Hivyo basi wacha tufanye hivi, tunaweza pia tafuta mtoto wa kupanga.
Wakupanga.
Panga.
Mwanamume wa Kiafrika sidhani kama anaweza toa hilo kama suluhisho.
Akina Mwangemi Afrika ni wachache sana.
Ni wachache, ni wachache mno.
Nikiwemo.
Wewe
Labda mmoja, wewe ni asilimia ile sufuri, sufuri.
unasema Mwalimu Wabwile?
Ati?
Anasema yeye labda ni Mwangemi sasa.
Tutumie labda, tudhani tu, lakini
Labda
Haya, twende mbele.
Ni sawa.
Nama tayari Neema nadhani ameshawishika.
Ameshawishika.
Mhm.
Mm.
Na kabla ya pale, Neema alijilaumu kuwa alipewa wakati mumewe anampa nafasi ya watafute mtoto wa kupanga.
Mm.
Mhm.
Mm.
Neema analeta kisa kilichokuwa kimetokea miaka 10 iliyopita
Mhm.
Kisa ambacho kilikuwa ni cha majuto.
akiwa
Mhm.
Alikuwa na nafasi bora ya kuweza kumpanga mtoto fulani
Naam.
Mhm.
katika kikao cha kulinda watoto kile, lakini akachelea.
Mhm. Mhm.
Kile kitoto kiliokotwa kwenye jaa la takataka kando kando ya afisi ya Wizara ya
Mhm.
Ya fedha, naam.
Fedha. Kitoto kilikuwa kilizaliwa na kisha kikatupa pale. Alipokuwa akipita pale akasikia mwangu wa sauti ya ng'aa ambayo ya kitoto ambacho kilikuwa kinalia maeneo yale.
Ehe.
Katika kule kulia akashindwa afanyeje. Yeye badala ya kushughulika akafululiza moja kwa moja hadi kituo cha polisi.
Aha.
Akaweza kutoa taarifa kuhusiana na kisa kile cha kitoto ambacho kilikuwa kimepatikana mahali pale ili kije kifanyeje, kishughulikiwe.
Aha.
Lakini wakati ule hakuwa radhi kuweza kukichukua kile kitoto.
Mhm.
Ndipo sasa yani katika alipopendekezewa na Mwangemi ili kuweza kumpanga mtoto mwingine, sasa kwake yale mawazo yalimjia kama kisengere nyuma cha kuweza kumkumbusha yale aliyokuwa ameyaona hapo
Mhm. Mhm.
Alikuwa na fursa hakuitumia.
awali.
Naam.
Mhm.
Hakuitumia.
Naam.
Na vile vile tunaambiwa kwamba kuna kinaya sehemu ile kwamba kile kitoto ilikuwaje kile kitoto kikapatikana kando ya jaa la takataka, kwenye jaa la takataka kando ya Fondogo, na ilhali jaa hilo la takataka lilikuwa kando kando ubavuni mwa
Mhm. Mhm.
Jengo, naam.
Mhm.
wizara ya fedha, kwamba pale ilikuwa ni jukumu la wizara
Ehe.
Wizara,
hiyo kuweza
Ehe.
kupanga.
kuwajibikia mambo kama hayo, kuweza kutoa ule uchafu ulioko mahali pale, na vile vile kuweza kuangalia hata swala la kiusalama
Naam.
Mhm.
kuhusiana na kile kisa cha kile kitoto kuashwa maeneo yale.
Aha.
Naam.
Na
Na kule kuturudisha nyuma, nafikiri mwandishi anatumia mbinu rejeshi.
mbinu rejeshi, naam, kisegere nyuma.
Ehe.
Ndicho kisengere nyuma tu bado.
Naam, naam.
Naam.
Tukiangalia mandhari yale, nimesema Neema anakumbuka kile kisa ambacho mwalimu amejaribu kukisimulia miaka 10 iliyopita.
Mhm. Mhm.
Yeye ni msichana tu wa kike, tunaambiwa ameajiriwa, ana gari lake.
Mhm.
Kuna pia masuala mengi ambayo yamejitokeza pale katika hii kumbukumbu ya Neema.
Mhm.
Anakumbuka jinsi tuseme idara ya usimamizi wa jiji imekosa kuwajibika.
Mhm. Kuwajibika. Mhm.
Kwa sababu Neema anasema ana gari lake,
Naam.
Mhm.
lakini akiangalia ile misongamano ya magari, akiangalia ile kodi ambayo ya kuegesha
Mhm. Mhm. Mhm.
Naam.
Aha.
ambayo atalipa, anasema ni ghali mno. Hivyo basi inambidi aache gari lake nyumbani, akuje na usafiri wa umma, alafu anafika mahali ambapo inabidi atembee kwa miguu.
Mhm. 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 Mhm.
Naam.
Labda nikikunukulia tu, wanasema kwamba nikalaani msongamano wa magari jijini, ukosefu wa mahali pa kuegesha na ada kubwa iliyotozwa walioazimia kuendesha magari yao hadi kitovu cha jiji.
Yeah.
Mhm.
Laiti vinara wa jiji wangaliboresha hali, ningaliweza kulitumia gari langu.
Gari langu, naam. Hivyo basi inamlazimu sasa asiweze kufika jijini,
Mhm. Naam.
atumie njia mbadala. Na tunaambiwa kuna wakati ambapo inabidi watembee kwa miguu, na njia ambazo wanazitumia ni chafu.
Mhm.
Bado inaonyesha ule utepetevu, yani kule kutowajibika
Mm.
Mhm.
kwa wacha tuseme wasimamizi au wa viongozi, kwa sababu anasema unapotembea katika vijia hivi yafaa uwe makini,
Mhm. Mhm.
Mm.
usikanyage tope. Alisema tope au dongo.
Mhm. Mhm.
Kumaanisha kuna
Mhm.
Mm.
uchafu ambao ni mwingi sana pale barabarani ili aweze kufika pale.
Mhm.
Na ningependa pia tuangalie hawa wahusika wengine ambao ni wadogo, ambao mwandishi hajawajenga zaidi.
Mhm.
Wakati Neema anaposikia ile sauti na anaisikiza, kwanza akadhani alisikia kama ni kile kitoto kule kwa jirani yake
Mhm.
Naam.
ambacho kinalia usiku mzima.
Mhm.
Naam.
Mhm.
Lakini aliposikiza vizuri akasema hapana, hii sauti inatokea pale kwenye hili taka, hili jaa.
Mhm. Ja. Aha.
Ja.
Sasa akaamua akasimama.
Mm.
Akaambiwa, Shughulika na shughuli zako. Kuna wale wapita njia, jishughulishe na shughuli zako.
Ehe. Naam. Wanamwambia usijitie kubeba mzigo ambao si wako.
Si wako.
Naam, jipe shughuli.
Je, umepata vijusi vingapi hapa hapa vimetupwa vikajifia?
Vikajifia. Niambie sasa, huyu mhusika tunapoangalia na tunaweza pata dondoo pale na pale sifa za huyo mhusika, yani inaonyesha jinsi walimwengu wametokwa na utu.
Ehe. Aha.
Naam.
Utu, naam.
Wale wanaovitupa hivi vitoto, hao ambao wanaviona vitoto vinalia na
Mhm.
Mm.
wasiweze kuviokoa.
Mhm.
Lakini tunaona Neema naye anakuwa tofauti.
Mhm.
Anakichukua hiki kitoto moja kwa moja hadi kituo cha polisi, anapewa OB,
Mhm.
Mm.
Mhm.
anaandikishwa, alafu pamoja akiandamana na askari moja kwa moja hadi kituo cha Benefactor.
Mhm. Mhm. Mhm.
Huko ndiko hiki kitoto akakutana na mtawa Cesarina.
Mtawa Cesarina.
Aha.
Cesarina.
Mhm.
Kitoto kikapewa jina Riziki.
Riziki.
Mhm.
Na kikachukuliwa pale. Sasa wakati mmeo anamwambia kuwa wajaribu kumpanga mtoto, yeye anasema anaona ni vyema warudi kituo cha Benefactor,
Mm.
Mhm.
watafute huyu mtoto kwanza, wamtafute mtawa Cesarina
Naam.
Mhm.
aweze kuwapa kile kitoto Riziki.
Mhm.
Mm.
Lakini
Kile cha hapo awali kile. Naam.
wanapofika kule, kumbuka mwaliko hicho ni sadfa.
Mm.
Mhm. Ni sadfa, naam.
Ni sadfa. Mwaliko yeye naye aliokolewa na kuletwa katika kituo hiki.
Kituo kile kile.
Mhm.
Mm.
Sasa wanapofika Neema na mumewe, wanapofika katika kituo cha watoto
Mhm.
Benefactor.
cha Benefactor,
Mm.
Mhm.
wanakuja kujuzwa kuwa kwanza mtawa Cesarina alirudi kwao.
Alirudi kwao hayupo. Sasa ni mtawa mwingine.
Mhm. Mhm.
Ni mtawa mwingine ambaye anasimamia kituo hiki ambaye amepewa jina Anastasia.
Mhm. Anastasia.
Sasa Anastasia yeye ndiye msimamizi.
Naam.
Mhm.
Anastasia anakubali kisa chao, anawasikiza kwa sababu wao wamekuja. Neema nia yake ni kutaka apewe Riziki.
Mm.
Mhm.
Lakini kakuja kugunduliwa kuwa Riziki alikwisha pata familia,
Mhm.
Nyingine.
ameshaokolewa,
Naam.
Mhm.
ametoka katika kituo kile cha watoto.
Mhm.
Wakawambia ambaye tuko naye sasa ni mtoto ambaye ni wa kiume ambaye anaitwa Mwaliko.
Mm.
Mwaliko.
Mm.
Mhm.
Kidogo mtawa Anastasia akajaribu kumwelezea Neema kuhusu huyu mtoto.
Mhm.
Akasema amesema naye na huyu mtoto anaweza mfurahia Mwangemi, lakini akakosa kumfurahia Neema.
Mhm.
Kisa na maana bado ana yale machungu ya mamake.
Mhm. Mhm.
Lakini inakuwa tofauti. Hawa kabla wakutane na huyu mtoto, tunaambiwa waliulizwa, walihojiwa na wakapita ule mtihani.
Mhm. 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 Mahojiano. Mhm.
Wakasema kumbuka pia kwenye sura hii inakuja kujulikana kuwa ukitaka kumpanga mtoto si rahisi hivyo.
Mhm.
Mm.
Ndio sababu mtawa Cesarina aliona Neema ana uwezo.
Mhm.
Neema pia jinsi alivyokuwa akimuulizia, aliona kuwa Neema pia anaweza pata, akipewa nafasi, anaweza pia panga mwana.
Mhm. Mwana.
Unajua Neema alijitetea vipi?
Mhm.
Yeye hana tajriba, acha tuseme tajriba,
Uzoefu. Naam.
Ehe.
uzoefu wa kumlea.
Ehe.
Mtawa Cesarina akamwambia hata
Mm.
Ehe.
wazazi wote, mwanao ukifungua mimba, mwana wao, yeye hakuna mzazi yeyote ambaye huwa
Aha.
Na tajriba.
na ule uzoefu
Mhm.
Mm.
wa kumlea mtoto. Wao husoma.
Ehe.
Wanapolea. Wazungu wanasema learning on the job.
Wanasoma tu on the job. Kwa sababu hujawahi kuwa mama,
Naam.
Naam.
hujawahi kuwa baba, huyu ndio mtoto wenu wa kwanza, nyinyi kuwa wazazi.
Ehe. Aha.
Sasa yeye akajaribu, mtawa Cesarina alikuwa anajaribu kumtia moyo Neema, lakini Neema alikataa kabisa, hakumchukua hiki kitoto.
Mhm.
Sasa anaporudi pale, sasa huyu mtawa Anastasia anajaribu sasa kumuelezea jinsi ambavyo huyu mtoto ambaye wanataka kuwapa baada ya mahojiano labda asiwe na mwelekeo mzuri dhidi ya mama.
Mhm. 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 Ehe, mama anamwambia kwamba kila mara huniambia kuwa ana ndugu wawili ambao hajui walikopelekwa na anti.
Naam. Anti ambaye ni Sauna.
Mm.
Yaelekea kuwa ni yatima, kwani yeye husema kuwa baba yake alienda kwa Mungu.
Husema pia kwamba mama yake hampendi.
Mm.
Hampendi.
Hili huenda likamfanya kutomwamini sana Neema. Ni jukumu lako Neema kumsadikisha mwana huyu kwamba unaweza kuaminika.
Naam.
Mhm.
Aha, kwa hivyo alikuwa na taswira hasi kuhusiana na mtu wa kike.
Aha. Mtu wa kike
Mm.
Aha.
haswa ambaye afaa aite mama,
Mm.
Mhm.
kwa sababu mama yao mwenyewe aliwatoroka.
Mhm.
Ehe. Sasa pale tunaona mwandishi anajaribu kutuonyesha hawa wamekuja pale na tunaambiwa kwenye mahojiano wakafaulu. Hivyo basi ikabidi sasa ikawa wakarudi wakati mwingine ili waje wajuane na huyu mtoto.
Mhm.
Na pia hata ilikuwa ndio siku yao ya kumchukua, si ndio?
Naam.
Tunaambiwa walipoingia pale afisini, alafu huyu mtawa Anastasia akaondoka kwenda kuita mtoto.
Mhm.
Mengi yalipita akilini mwa Mwangemi.
Keleni. Mhm.
Mm.
Akaangalia jinsi mkewe alivyokuwa ameng'ang'ana kutafuta mwana. Akakumbuka, hapo ndipo sasa Mwangemi anakumbuka kuwa ndoa bila mwana si ndoa.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Anakuja kuona maana ya ndoa, ya mwana
Mhm.
Ya mwana katika ndoa.
Mhm.
katika ndoa.
Ni kauli ukurasa wa 165 anasema kumbe hata mja akafanikiwa vipi kielimu na kitaaluma, maisha yake huwa ombwe bila mwana, awe wa kuzaa au
Mm. Mm.
Au wa kupangwa, naam.
wa kulea.
Naam. Mm.
Sasa hapa wamekuja sasa wanaona kuwa maisha yao yatakamilika baada ya wao kumpanga huyu mtoto.
Mtoto. Mhm.
Na kuna wakati ambapo unakutana na wengine wanasema, kuna watu katika jamii mara nyingi wao husema, hutoa wosia.
Mm.
Mhm.
Wanasema, tafadhali dada zetu, zaeni watoto.
Mhm.
Mm.
Zaeni watoto wengi, kwa sababu mtakapo zeeka, mtakuwa na upweke.
Mhm. Mm. Mhm.
Mtakuwa na upweke. Sasa hapa ndipo tunaona huu upweke wa hawa watu, si ndio?
Mm.
Hawa nao hawana.
Naam.
Afadhali huyu ambaye labda amezaa wawili au mmoja atasema alishakuwa mkubwa ndio nilizaa, si ndio?
Mm. Mm.
Hawa hawana. Ndio sasa wanaona maisha yao yakiwa yako wazi, hawana, yani hayajakamilika kwa sababu wamekosa mwana.
Mhm.
Mm.
Sasa pale tunaona mwisho, tunaona huyu hiki kitoto kinarudi, wanaingia na huyu mtawa Anastasia. Wanapoingia pale ofisini, tunaambiwa huyu mtoto kila wakati anatabasamu,
Mhm.
anarusha tabasamu kwa Mwangemi.
Mm.
Ala.
Na Mwangemi anapoona yale maumbile ya huyu mtoto Mwaliko, anayalinganisha
Mhm. Na meno meupe. Mhm.
na yale wacha tuseme maumbile ya binamuye Mwangeka.
Ehe. Ehe. Mwangeka. Aha.
Mwangeka, naam.
Anamkumbuka Mwangeka alipokuwa kijana mdogo. Alikuwa, tunaona mwandishi anajaribu kutuunganishia, sijui kama mnanipata.
Aha. Ehe.
Naam.
Naam.
Sasa hapa huku ni Mwangemi ambaye ni binamu
Mhm. Mhm.
Mwangeka. Mwangemi binamu Mwangeka,
Mwangemi binamu ya Mwangeka.
Mwangeka.
naam.
Mwangeka.
Mhm.
Na tukumbuke kuwa Mwangeka ndiye ana hawa watoto wawili, ana ndugu wawili wa Mwaliko.
Mwaliko.
Mwangemi ako huku na anaenda kupata nani? Anaenda kupata Mwaliko ambaye ni nduguye mdogo wa Umu na Dick.
Naam.
Na Deka.
Aha.
Na Umu na Dick wako kwa nani?
Kwa Mwangemi.
Kwa Mwangeka.
Kwa Mwangeka.
Mwangeka, samahani. Naam,
Ehe.
Mwangeka.
naam.
Ehe.
Sasa pale tunaona huyu, haya maumbile ya Mwaliko yanamkumbusha Mwangeka.
Mm.
Aha.
Ehe, na tunaona pale kidogo mwandishi anajaribu kuturahisishia tuunganishe moja na moja, lakini anatuacha tena.
Mm.
Sasa huyo mtoto inakuwa sasa ni tofauti na matarajio yetu.
Mhm.
Hapa afisini wakati anajulishwa kwa Neema na Mwangemi, tunaona huyu mtoto anamuita moja kwa moja Neema mama.
Mhm.
Mm.
Ala. Ashamkumbatia.
Ashamkubali na tunaona akikimbia akimkumbatia.
Shamkubali. Mm.
Mhm.
Tofauti na matarajio yetu, kwa sababu tulikuwa tumeshaambiwa na
Mhm.
Kwamba anamkabala, anaweza
mtawa
Hasa.
akawa na mkabala hasi kuhusiana na mzazi wa kike.
hasi. Naam.
Aha.
Naam, naam.
Naam.
Aha.
Lakini sasa inakuja inakuwa tofauti.
Mm.
Yale ambayo tulikuwa tunatarajia labda amkimbilie labda Mwangemi, tunaona anamuita mama na kumkimbilia Neema na kumkumbatia.
Mhm.
Tunaona hii familia inakamilika, wanaenda na mtoto wao nyumbani ambaye ni mtoto wa kupangwa.
Mhm.
Tunaona wakimpeleka shuleni, wakimlea katika njia ambazo zinafaa, na mtoto naye pia akawa ni mtoto mzuri.
Mhm. Mhm.
Mzuri.
Mhm.
Kumbuka Neema alikuwa anaogopa kupanga mtoto awali, akisema anaweza panga, wachana na tajriba.
Hana tajriba.
Aha.
Alisema anaweza panga mtoto, kumbe huyu mtoto ana historia ya kifafa.
Oh, kweli kweli.
Ehe, anasema kwamba sijui ukoo wake.
Mna?
Mm.
Je, ikatokea kuwa nasaba yao ni ya watu wenye kifafa au hata mwenda wazimu?
Au
Ehe.
Eh.
Nani atashinda hospitali ya kiuguzi?
Naam.
Mm.
Lakini leo hayo sasa hayamtii wasiwasi.
Ehe. Ehe.
Na huyu mtoto naye hana yale matatizo ambayo yalikuwa yamemtia wasiwasi Neema awali.
Mm.
Mhm.
Huyu ni mtoto ambaye amekamilika, mtoto mwenye heshima, tunaambiwa aliwaheshimu wakubwa kwa
Mm.
Mhm.
wadogo, walimu wake, wazazi wake na kila mtu.
Mhm.
Mm.
Na pia akawa ni mtoto mwenye bidii masomoni.
Mhm.
Mhm.
Na ndipo tunaona amesoma hadi wakamlea vizuri, akasoma hadi akahitimu.
Akasomea taaluma ya isimu.
Mhm.
Mm. Mm.
Sasa tunaona anakuwa baadaye, licha ya kuwa Mwangemi alikuwa anataka awe muuguzi.
Mm.
Mhm.
Alisema hataki awe mhasibu kama Neema. Neema ni mhasibu.
Mhm. Naam.
Naam.
Alisema hawa watu wanahesabu, yani wanapima kila kitu, hata wanatamani wakupimie oksijeni.
Mhm.
Mm.
Ala. Ehe.
Jinsi Neema alivyokuwa akipima usuli wa
Wahasibu. Riziki.
riziki.
Ehe.
Naam. Mm.
Sasa ukumbuka sasa pale tunaona Neema sasa, Neema ambaye ni hasibu, si ndio?
Mm.
Mhm. Mhm.
Anapima kila kitu. Sasa huyu anasema angependa sana huyu mtoto awe daktari, asiwe awe muuguzi, daktari, asiwe kama mamake Neema ambaye ni hasibu, ambaye yani wana ule uzoefu.
Mhm. Mhm. Aha.
Na sijui, unajua hasibu kabla atoe shilingi lazima aone hiyo shilingi itazaa nyingine.
Mm.
Wanasema sijui kama ni kweli ama si kweli.
Mm.
Ehe.
Sasa sijui, niko na rafiki yangu ambaye ni hasibu.
Mm.
Mara nyingi yeye huuliza, na nikitoa, nikamuuliza mpaka kanisani unataka izae?
Mhm.
Anaambia itazaa baraka.
Ehe.
Itazaa baraka. Na sasa
Ehe. Bora.
kumuongezea mzigo, tukamweka sasa yeye ndiye mweka hazina.
Mm.
Aha.
Hivyo basi anachunga hela za kanisa vizuri.
Mhm.
Tumeelewana? Wao hela zao lazima, anapiga hesabu, hazitoki tu bure.
Naam. Ehe. Na
Hazitoki bure.
Eh.
Naam.
tunaambiwa hapa kwamba alipohitimu masomo ya kidato cha 4 na kujiunga na chuo kikuu, akasomea shahada ya isimu na lugha. Mhm.
Sasa tunaona anafuzu.
Mhm.
Sasa hii ni familia ambayo imekamilika.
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 Aha.
Sura hiyo inaisha hivyo.
Naam, mpenzi mtazamaji, kipindi ni Dafina ya Elimu. Tuna karibu dakika 10 hivi tuweze kutamatisha. Kumbuka unaweza tupata kwenye mtandao wa jamii wa Facebook Nyota TV, vile vile kwenye YouTube Nyota TV News tuko pale. Tupe maoni yako kuhusiana na kile ambacho tumezungumzia, na vile vile swali lako. Nimeona kuna swali hapa ambalo limeshuka walimu, ambalo nadhani tutajibu tutakaporejea. Anasema kwamba katika utangulizi wa sura ya 11, wakati mwandishi alivyosema kiza kisicho cha kawaida. Je, tunaweza sema kuwa hii ni mbinu ya taashira au la? Hilo ni swali ambalo tutajibu baadaye. Kisha kuna Luvuga Felix ametupa majibu kuhusiana na sifa ambazo tuliulizia pale. Huyu anasema kwamba mafunzo sadakta. Kuna shairi lake Sefu Makanyila. Tupate shairi hilo mpenzi mtazamaji, kisha turejee. Kipindi ni Dafina Elimu ndani ya runinga ya Nyota na vilevile redio Nyota 107.3, kipindi cha kila Jumapili saa 9 hadi saa 11, saa 2 za mafunzo, burudani na kukumbushana. Tupate shairi kisha turejee.
Mke wa kutafutiwa, wenzangu tuwe makini, waweza kuchaguliwa mzuri mshika dini, pia unaweza pewa ambaye hamuendani. Nataka mahari yangu, huyu nimetapeliwa. Dukani nimeuziwa bidhaa ya mitumbani, Pesa nyingi nimetoa, mali mpya ni kadhani. Jamani, nimetapeliwa, nimeingizwa mjini. Nataka mahari yangu, huyu nimetapeliwa. Mwanzo nilipoletewa mithili hurul aini, ndipo niliponogewa nikaona nimewini. Kumbe nimebambikiwa, sijui kitu jamani. Nataka mahari yangu, huyu nimetapeliwa. Mambo nikaweka sawa, hima hima awe ndani. Tumekamilisha ndoa siku chache wahisani. Mke wangu nikapewa, nirudi naye nyumbani. Nataka mahari yangu, huyu nimetapeliwa. Kufumba na kufumbua, siku ya kwanza ndoani, mapambo yamejitoa mapema, sikuamini. Kumbe walimpodoa, urembo mwingi usoni. Nataka mahari yangu, huyu nimetapeliwa. Mwari alijichubua hala weupe mwilini, kama mlinikomoa jambo hili tambweni. Nami nilichoamua pesa zangu rudisheni. Nataka mahari yangu, huyu nimetapeliwa.
Mtunzi ni Sefu Makanyila, lakabu yake ni Moyo Kichaka. Nguli huyu anapatikana Kibiti, mkoa wa Pwani, nchini Tanzania, likighaniwa nami mghani wenu Sudo almaarufi Mnyama kutoka mkoa wa Kagera nchini Tanzania.
Bahari yangu mimi nimetapeliwa.
Naam, naambiwa kipaza sauti chako mwalimu, nataka mahari yangu, huyu nimetapeliwa.
Aha.
Aha. Ni jamaa ambaye analia kwamba kumbe mke wa kutafutiwa balaa.
Kabisa bana.
Eh?
Alingoja nini? Si angetafuta mwenyewe?
Watasema kwamba hindi ndiko kwenye nguo, lakini waendao uchi pia wapo bana.
Na kuna lile swali mwalimu Wabwile,
Naam.
Naam.
wakati mwandishi alivyosema kiza kisicho cha kawaida.
Ehe, wacha nitasoma hiyo kauli ndipo mwalimu ajibu.
Naam.
Mawio ya leo yanaelekea kuwa na kiza kisicho cha kawaida.
Naam.
Anajisemea kijakazi Sauna.
Naam, anauliza ikiwa mbinu hii ni taashira au la.
Mbinu ni taashira,
Aha.
Naam.
kwa maana anapokuwa anazungumzia kiza kisicho cha kawaida, ni kuona kwamba anaweza kukisia kwamba kuna hali ya hatari.
Aha.
Naam.
Ya kwamba licha ya kwamba imezoeleka kwamba siku njema alivyosema bibie kwamba huanza asubuhi, lakini leo mambo yamekuwa ni tofauti. Ya kwamba anapojaribu kuamka hali inamuia ndivyo sivyo.
Tofauti.
Aha.
Na ndiposa baadaye tunapokuwa anaposikia mgoto mlangoni na kwenda kufungua ule mlango, basi inakuwa sasa ndio siku ya siku imefanyaje, imefika.
Aha.
Imeshafika na
Aha.
Kwamba Pwagu amempata Pwaguzi, na katika ile pilika pilika zake ama harakati za kufanya ulanguzi wa watoto, leo hii
Aha.
zao.
wadadisi wamepata haswa chanzo ambacho kimekuwa kikisababisha haya, na chanzo chenyewe ni wahusika wawili ambao ni Bikangara na Bisauna ambao walikuwa wamehusika katika kuwateka nyara na vile vile kuwalangua watoto.
Aha. Mhm.
Naam.
Kuna huyu hakusema jina, anauliza mwaliko ni mtoto wa nani? Nafikiri ndipo anaanza kusoma riwaya hii.
Labda ndio mara yake ya kwanza kujiunga nasi.
Mhm.
Mwaliko mamake ni Neema.
Mhm.
Mamake, samahani. Mamake ni nani? Alio Naomi.
Naomi
Naomi.
Naomi, samahani.
ali naam.
Mamake mzazi ni Naomi. Neema ni mamake wa kupanga.
Mama wa kupanga.
Mama wa kupanga.
Mhm.
Mamake mzazi ni Naomi na
Lunga Kiriri, ambaye ndiyo babake.
Lunga Kiriri. Hao ndio Lunga
Kiriri marehemu.
Kang'ata.
Kangata. Hao ndio wazazi wa huyu Mwaliko. Kumbuka Mwaliko ni nduguye mdogo wa Umulheri na Dick.
Naam.
Mhm.
Hiyo ndio familia yao.
Na vile vile katika kuchangiza tu, kwa sababu riwaya hii ina wahusika wengi, ni
Naam. Naam.
Mhm.
vizuri msomaji au mwanafunzi aweze kujifunza kuhusu ukoo na nasaba.
Naam.
Mhm.
Itamuia rahisi kujua hawa wahusika na jinsi wanavyohusiana na wenzao kwa kutambua koo zao na vile vile wamenasibishwa na wahusika wengine.
Mhm. Mhm.
Naam.
Mhm.
Naam.
Felix Luvuga anasema anawapata vyema. Sifa mbili za Neema ni mwenye utu, anaokoa kile kitoto kilichokuwa kwenye biwi la taka ambacho baadaye kinapelekwa kwenye kituo cha watoto cha Benefactor ambacho kilikuja kuitwa Riziki Immaculata.
Naam. Vizuri. Naam.
Kisha anasema kwamba ni mwajibikaji, anashirikiana na mumewe Mwangemi kumlea mwanao wa kupangwa.
Vizuri sana.
Naam, wako sawa.
Aha. Naam, labda sifa nyingine ambazo tunaweza pata kuhusiana na Neema kabla tujatamatisha kipindi, mwalimu. Naam, naam.
Mie? Naam, natumai Neema ni mtu mwenye kudadisi.
Mhm.
Wakati ambapo alikikuta kile kijusi kilichokuwa kimetupwa kwenye jaa la takataka, alijiuliza maswali mengi sana.
Mhm. Mhm.
Akauliza kuhusu labda hali ya kiafya ya huyu mtoto, labda ana kifafa ama ametoka katika ukoo ambao una matatizo fulani fulani.
Mhm.
Sasa akawa kwamba yeye ni mtu alikuwa anapima sana, na katika ile aliposikia kwanza ile sauti ikimwambia kwamba usijipe shughuli kwa mambo yasiyokuhusu, ni kana kwamba ilimpatia hata jawabu, ilimpa hata bidii zaidi ya kutotaka kuweza kumpanga huyu mtoto,
Mhm. Mhm. Eh.
Mtoto.
Aha.
kwa sababu yeye ni mtu wa kudadisi sana.
Aha.
Aha.
Naam, ni mtu mwenye kupenda kudadisi. Naam.
Aha, naam, hiyo ni sifa nyingine.
Mhm. Mhm.
Na kuna mbinu ya sadfa mwalimu, ambayo sijui kama ni sadfa au tusemeje,
Mhm.
Mm.
ambapo Mwangemi amemchukua Mwaliko.
Mhm. Naam.
Mm.
Na tunajua kwamba Mwangemi ni binamu ya Mwangeka.
Mm.
Mhm.
Mwangemi anapomuona huyu Mwaliko anakifananisha na binamu yake Mwangeka ambaye ana ndugu zake Mwaliko.
Mhm. Hapo ndipo nilikuwa nataka kusema tu ni sadfa.
Ehe, naam.
Ni sadfa.
Mhm.
Kwa
Mhm.
Mhm.
sababu mbeleni tuseme huyu Mwaliko kujiunga na familia ya Mwangemi,
Mhm.
Naam.
wakati hao wawili wako na familia ya Mwangeka, inaleta urahisi, inarahisisha sana
Mm. Mm.
Mhm.
hii familia au hawa watoto watatu kuletwa pamoja.
Mhm. Mhm.
Mm.
Ndipo wapate lile chozi la heri.
Naam.
Mhm.
Inarahisisha sana.
Mhm.
Ndipo tutapata katika sura ya 12 jinsi Mwangemi ambaye ni binamu ya Mwangeka wanapokuwa katika shughuli zao, hii familia ya Mwangemi iko shughuli yake, familia ya Mwangeka iko shughuli zake, lakini katika hoteli moja ndipo tofauti,
Mm. Katika hoteli moja, si ndio? Japo vyumba vilikuwa tofauti.
Tofauti.
lakini
Naam.
Mhm.
wanakuja kukutana.
Naam.
Mhm.
Ndio sababu tunasema mwandishi amepanga kazi yake vizuri sana.
Mhm.
Mhm.
Ilikuwa kusudi,
Mhm.
Mm.
na pia ndipo tunasema ni sadfa.
Ni sadfa.
Pia tukumbuke sadfa inajitokeza pale huyu mtoto Mwaliko anapookolewa anapelekwa katika kituo cha watoto cha Benefactor.
Mm.
Benefactor, naam.
Naam.
Na ni huko huko ndiko Neema na mumewe wanaenda kutafuta kile kitoto Riziki,
Naam.
Mhm.
licha ya kuwa hawakipati.
Mm.
Mhm.
Sasa hiki kituo cha watoto cha Benefactor,
Mhm.
Mm.
Mwaliko kupelekwa kule, hawa wanaenda kutafuta Riziki Immaculata, wanamkosa, wanamchukua
Mm.
Mhm.
Mwaliko.
Na vile vile kuna sadfa wakati ambapo sherehe za familia mbili tofauti zilipangwa katika maeneo mamoja, kwamba haikuwa mpango kwamba wote wakutanie maeneo yale, lakini katika kule kukutana ndipo wakaweza kupatana na vile vile kuwatambulisha hawa wana watatu ambao walikuwa wametengana kwa kipindi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wametengana, naam.
Naam.
Hiyo ni sura ya
Katika sura ya 12.
Naam, kule
12.
Naam, naam, naam,
mbele, naam. Mm.
Aha.
naam, naam.
Mm.
Mwangeka alitorokea msitu upi? Ala, Yobra. Yobra kutoka Mogweko na washika. Yobra anauliza Mwangeka. Mwangeka alitoroka kweli? Mwalimu Wabwile?
La, la, la,
Mwangeka hakuwahi toroka.
Hakuwahi toroka.
la, la, la.
Yobra umejibiwa hilo. Na mwisho kabisa, mwalimu Wabwile, tangu mwanzo wa sura hii, nafasi ya mwanamke na Bi Pepela, tutachangia hapo nafasi ya mwanamke kwa uchache tu, sababu nadhani ndiyo maudhui ambayo yanajitokeza sana
Naam. Naam. Mm.
Kwa ukubwa,
Kwa ukubwa.
katika sura hii ya 11.
naam, kwa ukubwa, naam.
Mm.
Naam. Natumai kwa kuanza tu, sijui nitaanzia wapi, lakini popote nitakapoanzia ni kwamba mwanamke amesawiriwa kama mtu mwenye kuwajibika.
Mhm.
Naam.
Mhm.
Amesawiriwa kama mtu mwenye kuwajibika kwa kauli ya Neema kufanyaje? Kuweza kumpanga Mwaliko na kumfanya kuwa mwanawe licha ya kwamba si mwanawe wa kumzaa.
Panga. Mhm. Mwaliko. Mhm.
Naam.
Kwa hivyo ameonyesha ishara ya kuwajibika.
Amewajibika.
Mhm.
Na vile vile mwanamke vile vile amesawiriwa kuwa mtiifu hasa kwa mume.
Mhm.
Kwa kuwa pendekezo la kumpanga mtoto lilitoka kwa nani?
Kwa Mwangemi.
Kwa Mwangemi.
Mhm.
Lakini bila pingamizi naye Neema aliweza kuridhia kauli hiyo na akakubali kuanzisha mchakato wa kumpanga nani?
Mhm. Mhm.
Kumpanga, japo mwanzoni walinuia kumpanga yule Riziki Immaculata, yule mwana wa kwanza, lakini baadaye wakapata bahati mpya ya kumpata Mwangemi.
Mhm. Mhm.
Naam.
Mhm.
Naam.
Naam, Bi Pepela.
Ningependa ni mwalimu ameshughulikia tuseme mchango chanya wa mwanamke. Wacha nishughulikie mchango hasi.
Mhm.
Na hapa nitaanza kwa kumwona huyu mamake Sauna ambaye ni mwanamke ambaye ni dhalimu, katili, asiye na utu.
Mhm. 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 Naam.
Kule kukitungua kile kitu, kile kijusi cha mwanawe
Mhm.
Mhm.
na tena kuficha jamii, acha tuseme ulimwengu, kuhusu ukweli kuhusu mumewe.
Mhm. Mhm.
Naam.
Tunafunika mabaya,
Mhm.
Hivyo basi tunatukuza mabaya.
Mabaya.
Mm.
Mamake Sauna.
Mhm.
Pia mwanamke ambaye ni dhalimu ni Sauna.
Mm.
Sauna baada ya kubadilishwa na walimwengu, kwa sababu yeye anasema yeye hakuumbiwa uovu,
Mhm.
Naam.
Mhm.
lakini baada ya kubadilishwa na wanadamu walimwengu kuwa muovu, aliendelea kuwa dhalimu.
Mhm.
Mm.
Anatenganisha familia hii, na si moja peke yake, kwa sababu mwandishi anasema Bikangara alipokutana na yeye mara ya kwanza, Bikangara alimwambia kuna soko kubwa sana.
Mhm. Mhm.
Ni bidhaa haitoshi,
Mm.
Ehe, soko lipo,
soko lipo, lakini
Mm.
bidhaa ndizo hazitoshi.
bidhaa ndizo hazitoshi, adimu.
Adimu.
Adimu, naam.
Naam.
Sasa kumaanisha nini? Huyu anajihusisha, ametumika katika kuzitenga familia nyingi sana kwa kuwaiba watoto.
Mm.
Mhm.
Huo ni mwanamke. Sisi jamii inatarajia mwanamke awe mlezi,
Mhm.
Mm.
awe mtu wa kuunganisha, lakini huyu anakuwa dhalimu, anatenganisha hizi jamii.
Mm.
Mhm.
Tuangalie Bikangara. Bikangara kama mwanamke, yeye ndiye anaendeleza madanguro, shughuli za madanguro, kwa sababu kwa wale watoto ambao iwapo ni wa kike watakaoletwa watasambazwa kwenye yale madanguro.
Mm. Mm.
Mhm.
Tunaona pia bado ni yeye ndiye, tuseme kina Sauna ni agenti tu.
Mm. Mm.
Mhm.
Ni agenti tu wale wa chini.
Lakini yeye ndiye mmiliki haswa wa biashara ya ulanguzi wa watoto.
Ya mwenye biashara. Na sasa pale tunaona ule udhalimu,
Mhm.
Mm.
kutowajibika, kuwa yeye ndiye anayeendelea kutenganisha familia na kadhalika.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Asante.
Naam, tunaelekea tamati kwa dakika 3 hivi. Braham Wahu anasema tunawatazama, mnafanya kazi nzuri. Kisha Zaki Malenga Mhanguzi anasema pamoja hadi tamati, wakubwa wangu. Msalimu Bwana Sumba Galacha mkuu yule. Vilevile nimtafute nani hapa alisemaje? Beth Ruga kuhusiana na ile swali letu la dereva na kandawala anasema you all seem to know this kandawala word and I had no idea. Karibu.
Ah, yule ametema umombo.
Karibu ni comment alishuka juu alifika. Wanyonyi Bonifenjam Boniface anasema kandawala ndio huendesha gari moshi, King'eng'e ni captain. Ala. Bi Pepela, labda kuna
Kuna kitu ambacho ningependa tuangalie, na ni kwa kifupi tu, malezi katika sura hii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Malezi.
Naam.
Kuna malezi haya, tuangalie jinsi Sauna anavyolelewa, na ningependa mwanafunzi, hata sitaki tukusaidie, wewe mwenyewe nikuelekeze tu wewe uweze kufanya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukiangalia malezi ya Sauna yalimuathiri vipi, alilelewa vipi, na kutokana na yale malezi anakuwa mtu wa aina gani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Baba ambaye Sauna amekuwa akijua ndiye babake mzazi.
Mhm.
Ndipo mara nyingi wakati tulikuwa tukisherekea, nakumbuka nilikuwa hapa studioni tukisherekea siku ya kina baba, nikawaambia kuna baba wazazi na baba walezi, si ndio?
Mhm. Ah.
Na nikisisitiza kuwa wengine hawafai kuwekwa katika kile kikundi cha baba.
Eh. Mhm. Akina baba.
Ama tuseme wanafaa kushauriwa wajiunge na kikundi cha akina baba.
Mfano Bwana Maya.
Kwa sababu tukisema tu hawafai tutawakatisha tamaa. Kwa hiyo tuwaambie, tuwashauri wajiunge katika jamii ya akina baba kama mimi.
Vitendo vyao.
Kama leo
Mwalimu, niruhusu nikupe mfano wa huyu Bwana Maya ambaye umepewa nafasi ya kumlea mtoto.
Naam, nimekuruhusu. Naam.
Mtoto ambaye ni wa mkeo, ndio sijakataa, wewe si babake mzazi, lakini wewe ni babake mlezi. Hivyo basi katika kile kikundi cha baba wahesabika.
Naam.
Majukumu ya baba yafanye, usimuone mke ndani ya mwanao.
Ala.
Ndio sababu nilisema wanaume kama wale hawafai kuitwa baba.
Mm. Mm.
Iwapo ataona mtoto ambaye anamuita baba, awe mlezi awe mzazi, utakapomuona mpenzi ndani yake, uondolewe kwenye kikundi cha kina baba.
Mm. Mhm. Nakupata. Aha, hapo ndo balaa sasa. Aha, akina baba.
Naam.
Aha. Na.
Nimekupata sasa vizuri.
Hivyo basi malezi ya Sauna, ningependa mwanafunzi uende uangalie jinsi Sauna anavyolelewa pale, kumaanisha ndoa ya mamake, jinsi ambavyo inaathiri maisha ya
Mm.
Mhm.
Sauna.
Maisha ya Sauna.
Mm.
Angalia tena hii malezi, haya malezi ya mwaliko sasa.
Mhm.
Naam.
Ye awali akiwa na wazazi wake wenyewe waliomzaa,
Mhm. Mhm.
Mhm.
na maisha yake au malezi yake anapojiunga na wazazi wa kupangwa.
Wazazi wapya.
Mhm.
Hawa wazazi wapya.
Mhm.
Mm.
Sasa pale swala la malezi linajitokeza vizuri sana.
Aha.
Hawa ni wazazi wa kupangwa, wanamjali, wa kupangwa, wanamjali sana
Aha.
Mm.
mwaliko hadi baadaye anakuwa mtu wa kuheshimika katika jamii.
Naam.
Katika jamii. Aha.
Naam.
Kwa hivyo mama Naomi alimtelekeza,
Naam.
Aha.
lakini Neema amemchukua, amemkumbatia.
Aha.
Naam.
Aha.
Naam, kwa hivyo ndo umuhimu uzazi ni kitu gani ambalo ndo swala msumari ambalo tunajiuliza hapa.
Aha.
Naam.
Aha.
Na uzazi si bora uzazi bali uzazi bora
Uzazi bora.
Naam.
katika muktadha huu.
Naam.
Naam.
Kuna uongozi mbaya katika Chozi la Heri. Ni Brian Nyabwanga kutoka Nyamagesa COG Secondary. Nafikiri huyu anatoka Kisii, maeneo ya Kisii. Anasema kwamba kuna uongozi mbaya katika Chozi la Heri. Nafikiri ameangazia kwenye
Kwenye sura hiyo bado kuna uongozi mbaya kwa sababu ya zile
Upo.
Aha.
jiji, taka,
Aha.
Uchafu wa jiji.
Aha.
ule uchafu wa jiji, uongozi mbaya.
Aha.
Walio uongozini hawajawajibika.
Hawajibiki.
Naam.
Naam.
Mhm.
Na unajua kuna uongozi wa aina mbili.
Mhm.
Kuna uongozi katika wa aina kadhaa katika riwaya hii ya Chozi la Heri. Si lazima tu uwe uongozi wa kiserikali, unaweza ukawa uongozi wa kimashirika
Naam. Naam.
Mhm.
na vile vile ukawa ni uongozi wa kifamilia.
Naam.
Mhm.
Ya kwamba kwa namna fulani iwapo wewe umejaliwa kuwa na umri wa juu kuliko mtu mwingine, unatakiwa kuonyesha kule kuwajibika, na
Mhm.
Naam.
ndio uongozi.
Mhm.
Mhm.
Sasa hapa Sauna katika hali hii ambayo tunampata Bikangara, wamemweka mwaliko pale, walisalia walitakiwa hata kumpeleka pale ambapo panafaa, hata katika wakati ule labda hata wangemuelimisha,
Mhm.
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 lakini unapata wale wamemweka tu pale akomae ili wamtafutie soko.
Akomae aanze shughuli. Naam.
Unaona pale pia kuna uongozi mbaya.
Naam, naam,
Kuna uongozi mbaya.
Na vile vile serikali inakuja inapotuma askari kuja kuwashika, kumaanisha hawatimizi wajibu wao kwa nafasi waliopewa
naam.
Aha.
kama watu wenye umri wa uzazi.
Naam.
Naam.
Aha. Naam.
Mm.
Muda umetupa kisogo. Bi Pepela, labda kauli yako ya mwisho tunapoondoka kwenye studio.
Asante. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kauli yangu ni kwa yule mwanafunzi, kwa ya mama msikilizaji au mtazamaji, tafadhali tuwatunze watoto wetu wa kike kwa njia ambazo zinafaa. Na mtoto anapodhulumiwa tusifiche tafadhali, kwa sababu tunamuua kesho yake, tunaiua ile nyota yake, tunabadilisha huyu mtoto kuwa mtoto mtu mbaya labda baadaye, kwa sababu ni wachache tu ambao watakubali kudhulumiwa na wafuate njia ambayo inafaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mama tafadhali, sisi tuwe wazazi. Najua tunaposema maana ya mzazi, ningependa utumie kamusi na ufikirie. Mzazi anajali, mzazi analea, mzazi utalinda Tafadhali tuwalinde watoto wetu wa kike. Na kwa nini nasisitiza masuala ya ubakaji, na huu ni ubakaji au tuseme masuala ya ngono kati ya wanajamii, watu wenye tuseme ukoo, ehe, naam, ehe, naam.
Mhm. Maharimu, maharimu kujamiana. Mhm.
Sasa haya masuala katika jamii yako mengi, na haswa haya maeneo yetu ya magharibi.
Mhm.
Ningependa iwe hivi, kusiwe na mtoto mwingine apitie yale ambayo mhusika wetu Sauna aliyoyapitia.
Mhm.
Tafadhali tuwalinde watoto wetu dhidi ya yeyote, hata awe
Naam.
Mhm.
ni mpenzio.
Mhm.
Iwapo atakuwa dhalimu kwa mwanao, basi hafai kuitwa mpenzi.
Mhm. Ala.
Tafadhali tuwalinde wanetu, na iwapo kuna visa vyovyote viripotiwe. Mimi ni mtetezi wa watoto wa kike.
Aha.
Naam.
Aha, na inaeleweka, inaeleweka sana.
Asanteni.
Naam, mwalimu Wabwile.
Langu ni kuwapa kongole kwa wazazi ambao wanajumuika pakubwa katika kutoa mchango kwa watoto wa kike haswa katika kuwalea vizuri.
Mhm.
Nikiwa mmoja wao, ningependa kutuma salamu zangu kwa mwanangu Jewel akiwa maeneo ya Ndengelua, akiwa na mke wangu Dorothy, mwalimu wa shule ya upili ya Msikoma, pamoja na msaidizi wangu wa kazi Esther akiwa pale nyumbani anahakikisha kwamba Jewel ameng'ara.
Mhm. Mhm.
Na vile vile dereva wangu ameketi pembezoni, mtoto wa mzee Mombasa, mtoto kijana aliyekomaa, kijana mashavu, kijana ambaye akikusalimia na mkono utafikiri amekusalimia na mguu, lakini kazi anafanya kazi nzuri sana.
Ala.
Mtoto wa mzee Mombasa, mtoto wa mama Pamela, tunawaambia ewala ewala, kongole kwa kazi nzuri pembeni.
Aha, mguu na mkono hapana, ni tofauti kidogo sana ambayo iko baina ya mguu wake na mkono wake anapokusalimu.
Aha.
Mpenzi mtazamaji, kwa kauli hiyo ni ruhusu nitamatishe kipindi cha Dafina Elimu. Tumekuwa nawe kuanzia saa 9 hadi sasa hivi. Katika awamu ya kwanza tulikuwa na mwalimu Timothy Sumba pamoja na Bwana Wabwile walipokuwa wakizungumzia uandishi wa insha, hasa mambo ambayo unafaa kuzingatia katika kuandika insha bora. Katika awamu hii ya pili tumekuwa na Bi Pepela amejiunga nasi pamoja na mwalimu Wabwile wakiangazia sura ya 11, Chozi la Heri, na wameiangazia kwa undani mpaka wakaichambua. Nashukuru kwa wale wote ambao wamechangia katika arafa, wale ambao wamechangia kwenye Facebook na vile vile kwenye YouTube na kwenye WhatsApp. Tunawashukuru sana. Mwelekezi wangu siku zote ni Emmanuel Egesa, na hapa kwenye kamera amekuwapo fundi anaitwa Sami Situma, ambaye vile vile ni mhariri mkuu wa taarifa zetu. Kwenye redio mwelekezi amekuwa ni Christabel Nanzala, anajiita Kisima cha Mapenzi Krista, kila siku ya wiki saa 6 hadi saa 11. Natumai mwalimu Wabwile, ikiwa unataka kujifunza mapenzi saa 6 hadi saa 11 kwenye redio siku za wiki.
Achana na mimba.
Haya, nimekuacha mwalimu. Na kuachia kauli hii, mpenzi mtazamaji, fikiria, tafakari hili, swala au swara hula nyasi, kisha simba akamla swara. Ikiwa simba atakuwa kiongozi na aseme kwamba nyasi zote zikaweze kufyekwa, yeye atapata chakula? Hadi Jumapili ijayo, siku zote nakwambia usiteme utamu.